Huo mlango wa pili inabidi uingie ukiwa uko mtupu. Ndo unaingia kumsikiliza na unajieleza uko mtupu.
Na sasa naomba ni
Yaani ni mtupu jinsi ulivyozaliwa.
sawa sawa.
Nikaanza kujieleza kwamba mimi na shida na hela, chochote anachotaka mimi nitafanya imradi nifanikiwe.
Chochote anachotaka. Hadithi kamili kwamba ilikuwaje, story kamili, visa na mkasa ambavyo vilimkuta hilo eneo. Je, masharti ya mganga yalikuwa ni ya, masharti ni ya kutisha na huwezi kwa macho ya kawaida huwezi mtu yote kuyaweza na kuyafikia. Dada, habari yako?
Mama,
Kwa majina
naitwa Ashura Juma.
Ashura Juma.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Vipi sasa dada Ashura, tulisikia kwamba ulienda kwa mganga, labda unadai kwamba kuna mtu alikupeleka. Unaweza ukatupa kidogo hiyo story, ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika hilo eneo na masharti yalikuwa?
Mimi hapa kabla ya kwenda kwa huyo mganga kutafuta utajiri, nilikuwa na familia yangu vizuri tu.
Yes.
Sema mimi ni mkubwa katika familia yetu. Mimi ndo wa kwanza. Kwa nikaona kukaa na familia na wadogo zangu wawili, ni wadogo na wanasoma, na mamangu, baba yetu aishatutorokaga. Nikaona bora nikajipangisha, ila huduma za nyumbani napeleka kama kawaida. Kwa nikaamua kujitafuta, nikajitafuta, hatimaye nikafungua kigenge. Nikafungua kigenge, nikaendeleza maisha yangu, nawasomesha wadogo zangu, mama namsaidia, mamangu ni mgonjwa kidogo. Umri umeenda.
Ndio.
Katika kuhangaika hangaika, mimi nina rafiki yangu ambaye nilisoma naye. Mwenzangu alisoma kweli, lakini alisoma hakuweza kupata kazi. Alikuwa tu binti wa nyumbani. Akaamua kwenda kutafuta maisha mbali na hapa. Mimi nikamwambia nabaki naiangalia familia yangu, mimi siwezi kuondoka kwa sababu nina familia. Akaenda huko, lakini juzi kati tu hapa amejipata, ana maisha mazuri. Na nikamuona kweli ana maisha mazuri, ana hela chafu. Nikajiuliza mwenzangu amezipataje, lakini sikudadisi sana kwa sababu alienda kujitafuta. Tumekaa kama wiki hivi, ndo akaanza kunihadisia jinsi alivyopata hizo hela. Kwa kweli mimi nisingeweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo alikuhadisia kwamba bwana, mimi hizi hela nilizipata sehemu fulani, labda ambapo ndo kwa mganga huyo.
Alikuwa anakataa kuniambia kwanza. Alikuwa anajifutafuta tu kuniambia. Ila mimi nikamuomba aniambie kama ametumia njia rahisi na mimi niitumie.
Ndio.
Alijivuta kwa muda mrefu sana kuniambia. Mpaka ikafika hatua ndo akaamua kuniambia sasa. Akanielekeza kwamba hizo fedha hajazipata hivi hivi, amehangaika sana, amedanga, ameuza, yani kila kitu anachokijua mimi amefanya.
Labda yeye mlikuwa labda unahusika naye kwenye shughuli zozote, labda party, kwenda kwenye majumba ya starehe, mlikuwa mnaenda wote?
Kiukweli alikuwa ananipeleka kunionyeshea tu. Si unajua mtu akijipata lazima akutambishie. Ananichukua twende kwenye party, ananipeleka sehemu mbalimbali. Na mimi ndo maana nikavutiwa kwamba na mimi nitafute hela zangu anielekeze amezipateje ili na mimi nizipate.
Yes. Ndio.
Kwa ndo akanielekeza kwamba amezipata kwa mganga, lakini sikumuamini.
Kwa kipindi hicho sasa.
Sikumuamini kwamba hela zote zile alizonazo eti tu amezipata kwa mganga.
Ina maana vitu gani labda alikuwa anavimiliki ambavyo mwenyewe vilikupelekea kwamba kutoamini kwamba hizi hela ni kwa mganga tu?
Cha kwanza ana magari matatu.
Magari matatu aina gani hizo, Range au?
Ni Range Rover. Matatu.
Matatu.
Ana nyumba mbili, ni kali. Bado ana hela, yani sijui nisemeje ni
Labda ana umri wa miaka mingapi huyo binti na mpaka akafuata hayo mafanikio?
33 sio mingi sana.
33.
Ndio.
Bado binti mdogo kabisa.
Ni binti mdogo, tunaelekeana, sema yeye amenipita kidogo.
Aha.
Kwa alivyonielekeza kwamba amepata kwa mganga tu hivi hivi sikumuamini. Ndo akaniambia na mimi anataka kunipeleka. Hawezi kuniambia yeye amefanya fanyaje mpaka amezipata hizo hela. Anataka nipeleke ili na mimi nikajionee huko kwa mganga.
Labda alikuwa na watoto au bado hajapata watoto?
Amna, ila alikuwa na mtu wake. Alikuwa bado hajapata watoto.
Sawa sawa. Aha.
Kwa mimi nikamwambia nipeleke.
Kwa mganga hapo sasa.
Ndio.
Labda kwa mganga ilichukua siku ngapi kwenda au ni eneo gani? Unaweza ukatuambia bwana, kwa mganga ilikuwa sehemu fulani, umbali upo wapi? Yaani unaweza ukatuambia hivyo.
Yaani sehemu ya mganga ni milimani, sio sehemu ambayo iko plain tu kama hivi, ni milimani afu ni mbali, na unatumia ni gharama. Lakini kwa sababu yeye alikuwa na hela ndo yeye aliyenipeleka na gharama zote alikuwa anagharamikia yeye.
Na kipindi labda mpo kwenye gari, kuna stori zozote alikuwa anakugusia, bwana, kwa mganga ukifika inabidi ufanye hivi na hivi, au ilikuwaje?
Alikuwa ananiambia tu jinsi nitakavyoenda nifanyaje, kama ndo nafika niingieje, alivyofanya, ila kuniambia vitu ambavyo yeye amevifanya. Alikataa, akasema natakiwa nikajionee mimi mwenyewe, maana akiniambia nitagairi.
Ina maana vitu inaonekana vitakuwa vilikuwa ni vya hatari sana.
Inaonyesha vitu vilikuwa ni vya hatari, ndio maana alikuwa hataki kuniambia, ila mimi nikajikaza tu. Nikajua labda mimi huenda itakuwa tofauti na yeye.
Kwa hiyo hapo mkatoka sasa mnasafiri kwenda kwa mganga. Labda mlitumia siku ngapi hadi kufika eneo hilo?
Tutumia siku 5. Kwa mganga ni mbali.
Kwa hiyo inamaanisha mlikuwa mnalala usiku na mchana mnatembea au ilikuwaje?
Tunalala kwenye gari, tunaamka tunaendelea na safari. Na yeye kwa sababu anajua kila kitu aishajipanga kabisa. Kama vyakula alibeba, kila kitu ambacho kinahusika na kule alibeba, kwa sababu alijua safari ni ndefu. Mimi ndo nilikuwa mgeni kwa sielewi.
Na hapo mnasafiri tu nyie mabinti wawili au pia na mume wake yupo?
Sisi tulikuwa tunaenda wawili tu, mume wake hakuhusika.
Na mlienda mlikuwa mnaifanya kama siri labda, yani kimya kimya bila kutambua majirani, ndugu na jamaa?
Tusingeweza kufanya hivyo kwa sababu hivi vitu ni vya asili. Hata yeye kuniambia tu ni kwa sababu mimi rafiki yake.
Sawa sawa.
Alisema hivi vitu natakiwa iwe siri, hata mimi nikifanikiwa nisimwambie mtu yoyote.
Kwamba umevipata hivyo vitu.
Ndio.
Hapo sasa ni safari ya kwa mganga. Bwana mtazamaji, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tupo na mwanadada anatupa kisa ambapo kwa mganga na utajiri ambao mabinti wengi mnaona mjini wanao, kumbe ni sehemu inajulikana kwa mganga. Naye pia anasimulia jinsi gani sasa, je, vitu gani wao wanavipitia. Sawa, baada ya hapo ilikuwaje sasa?
Tukasafiri mpaka huko siku 5 zote hizo tunayoyoma tu kwenye gari, tunaamka mpaka tukafika.
Ndio.
Na kwa mganga ni mbali kwa kweli.
Labda kwa mganga umesema ni porini sana, na huyo mganga alikuwa ni kijana tu au mzee?
Ni mzee wa makamu kidogo.
Sawa sawa.
Na yani ni anatisha kwanza, yani sura yake imejikunja kunja, ni mzee ila sio mzee sana. Kiufupi tu anatisha jinsi yeye alivyo. Kwa tukafika kule, akanielekeza jinsi hata ya kuingia. Kwanza inatakiwa uingie kinyume nyume.
Kwa mganga hapo.
Ndio.
Na kinyume nyume, labda unajua kuna waganga tunasikia kwamba mkifika pale kama mabinti wanaambia mvue nguo zote. Kwa wewe ilikuwaje?
Bado maana hiyo ilikuwa ni hatua tu ya kwanza.
Aha, yes. Tuendelee.
Hiyo ni hatua ya kuingia. Huyo mganga na milango miwili. Huo wa kwanza ndo unaingia kinyume nyume. Ukifika huo mlango mwingine inatakiwa uingie wewe kama ulivyo. Na mganga huyo ni wa kiume sio wa kike.
Ina maana unavua nguo zote unabaki mtupu.
Ndio, huo mlango wa pili inabidi uingie ukiwa uko mtupu. Ndo unaingia kumsikiliza na unajieleza uko mtupu.
Na sasa naomba niulize kwamba nakuwa nimemgeukia mganga kipindi najieleza au inakuwaje? Na hapo kumbuka upo mtupu, je, unakuwa umekaa au inakuwaje?
Hauruhusiwi kukaa. Mganga yeye anakuwa ametulia pale, wewe unasimama na utupu wako ndipo unaanza kujieleza shida zako.
Nipo yani hapo, yani nasema ule uchi wa mnyama kabisa. Inakuwaje sasa? Na hapo ulichukulia jani, ulivumilia tu kwamba ina maana wewe ulikuwa tayari kwa lolote lile?
Kwa kuwa nimeshafika kule na safari ni ndefu, nikijifikiria jinsi ya kurudi tena, hamna.
Na rafiki yako hapo mnakuwa naye wote au yeye anakuwa nje?
Inatakiwa abaki nje asiingie ndani kwa sababu shida ni ya kwangu.
Sawa.
Ye muda wake umeshaisha.
Ndio.
Kwa naingia mimi kama mimi, ananielekeza tu, mimi nafuata maelekezo.
Sawa, Baada ya hapo
Nikaingia huo mlango wa kwanza, nikaingia ndo na mlango wa pili nikiwa mtupu. Nimefika pale ndo nikamkuta mganga. Akaanza kuniuliza, nimefika tu akaniuliza swali, una shida gani na usikae, simama hivyo hivyo. Nikaanza kujieleza. Nikajieleza nikiwa nimesimama na ananiangalia, hapepesi macho pembeni, afanye nini? Ananikazia macho.
na hapo upo mtupu, yaani maana hujavaa hata nguo ya ndani yoyote ile.
Yaani ni mtupu jinsi ulivyozaliwa.
Sawa sawa.
Nikaanza kujieleza kwamba mimi na shida na hela, chochote anachotaka mimi nitafanya imradi nifanikiwe.
Chochote anachotaka utafanya. Mtazamaji, unasikia hapo kwamba chochote atakachotaka mganga atakifanya. Naomba tuendelee kutazama. Baada hapo ikawaje sasa?
Akaniambia atanisaidia lakini kwa masharti anayoyataka na niyafanye kweli hayo masharti.
Na labda ngoja nikuulize, wewe kipindi hicho tayari ulikuwa una mtoto au ulikuwa huna kabisa?
Nilikuwa bado sijazaa kwa sababu nilikuwa na familia inanitegemea.
Ina maana hapo hata kwenye mahusiano ulikuwa bado hujaingia?
Nilikuwa na mahusiano ila kuzaa ilikuwa bado.
Una mahusiano.
Ndio.
Ina maana hapo hujawahi kujihusisha na mwanaume yoyote lakini.
Mwanaume ninaye ila tulikuwa hatuna mpango wa kupata mtoto kwa wakati huo.
Sawa sawa. Na hapo ulimtoroka lakini kwenda kwa mganga.
Yaani nilifanya siri, hamna ambaye alijua, ni mimi na rafiki yangu tu.
Sawa, tuendelee sasa.
Kwa akaniambia kuna masharti inabidi niyafanye ndo nipate hizo fedha ninazotaka mimi. Basi nikamwambia mimi nipo tayari, niambie hayo masharti. Akaniambia sharti la kwanza, ana masharti matatu.
Yaani masharti yake makubwa ni matatu. Na hayo yote, hebu mtazamaji wewe ambaye unanisikiliza, sikiliza kwanza hapo nikueleze. Kwa mganga ameshafika. Ameshaingia kama ulivyoambiwa, uchi wa mnyama. Mganga anatazama. Na naambia mganga ni wa kiume sio wa kike. Zeli lililoenda. Tuendelee. Baada ya hapo sasa tuende kwenye hayo masharti matatu.
Akaniambia kuna masharti matatu. Sharti la kwanza,
Ndio.
inabidi nikifika kwangu